Kwa jina langu naitwa Mariam. Nilivyofika Kariakoo asubuhi, nikadeki, nimemaliza kudeki sasa ndo jengo likadondoka.
Wewe Kariakoo unajishughulisha na shughuli gani?
Nauza duka la nguo.
Unauza duka la nguo. Kwa duka lako liko pale katika magorofa yaliyoanguka. Unaweza ukatuelezea tu ilikuwaje kwa kifupi?
Yaani in short jengo lilidondoka tu ghafla. Yaani tumekaa, yani ile tu unajua watu bado walikuwa hawajafika kwa sababu ni asubuhi bado. Kwa hiyo sisi tumemaliza usafi, tukawa tunasubiria mambo mengine yaendelee hivyo, kunywa chai nini, ndo jengo likashuka. Yaani si wenyewe tumeshtushwa na kushuka kwa jengo.
Ulikuwa uko floor ya ngapi labda?
Ya pili.
Floor ya pili. Na hali yako ya afya sasa hivi ikoje?
Sasa hivi naendelea vizuri, ila wamenipiga ultrasound na mwili hauko sawa sana, ila kidogo at least.
Nyumbani washafikishia taarifa?
Eh, wanajua, wako hapa.
Tangia labda gorofa limeanguka, wewe umechukua muda gani kuokolewa?
Kama nusu saa. Ya pili.